Walillahi ala nasi hijjul baiti, na ni haki ya Mwenyezi Mungu na ni wajibu kwa watu hijjul baiti, kulikusudia lile jumba kongwe. Yani ndio kuhiji. Kuhiji manake kukusudia, isiwe imetokea tu, umekusudia hasa kuhiji. Hijjul baiti, kuhiji. Kwa hivyo hii hija itakuwa ni wajibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema ala nasi. Ile ala manake ni wajibu, alaika. Na wazee wetu zamani hapa vile vile wakati wa dua naambiwa alaika, juu yako, manake ni lazima kwako kufanyaje? Kulifanya lile jambo. Wale wanajua misha alaya ala nas, misha ala nas minni, Au jui wa mkuboko sasa, musha alaya ala nas, musha ala nas minni. Si wanasema wazee wa zamani, na maneno yamekuwa kama methali, musha alaya mpaka imeimbwa kwenye nyimbo ya Kiarabu, musha alaya ala nas, musha ala nas minni, yaliyo wajibu juu yangu mimi si wajibu kwa watu, na yaliyo wajibu kwa watu wengine si wajibu kwangu mimi. Yani wao kivyao vyao na mie kivyangu vyangu, kimpango wao kimpango wangu. Ndio hiyo musha alaya ala nas, musha ala nas minni. Ile ala maana kuonesha wajibu. Kiarabu cha ndani hicho wanakisema wenyewe, walikuwa wamebobea katika lugha zao Waarabu. Sisi wa kuchovya tunasukuma sukuma na sisi tunafikia kidogo pale. Walillahi ala nasi hijjul baiti. Aufu yo al-Imran yo aya 97. Aufu bil uqud al-Maida yo. Aya ya kwanza kabisa ya sura Maida imeanza ya ayyuhallazina amanu aufu bil uqud, enyi ambao kwamba mmeamini timizeni mikataba. Timizeni uqudi inatokana na neno aqdi, na aqdi ni fungamano. Aqdi ni funga. Hata fundo lile linaitwa aqdi vile, min sharri nafathati fil uqad, kwa shari wanaopuliza puliza kwenye mafundo, kwa sababu ndo fungamano lile la kamba. Ndio hii aqdi ya harusi. Nao ni vile vile ni fungamano lile, mkataba. Kwa hivyo aufu bil uqudi, timizeni mafungamano, yani timizeni makubaliano. Fulfill the agreements. Fulfill the agreements au agreements. Aufu bil uqud, timizeni yale makubaliano mnayoyafanya. Kwa hivyo hii ni amri ya kutimiza makubaliano. Mkishakubaliana jambo, tena wewe ukiacha kulitimiza utakuwa umekwenda kinyume na amri hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo nazo ziko dhahiri. Al-Maida hiyo aya ya kwanza kabisa. Wa mithalu talabil kaffi anil fi'li, na mfano wa kutakiwa kuacha kutenda kitendo. Zile kule zilikuwa ni mifano ya kutakiwa kutenda kitendo, talabul fi'li. Hii sasa mifano ya kutakiwa kuacha kitendo ndio inaitwa nahi, talabul kaffi. Ile kule ni amri, hii ni nahi. Al-amru huwa talabul fi'li wa nahyu huwa talabul kaffi. Amri ni kutakiwa utende na katazo ni kutakiwa usitende. Na ndio maana kwenye jeshi la polisi na jeshi la wananchi wao hawajui katazo, wanajua amri tu. Kuna amri ya kutenda na amri ya kutokutenda. Unasema jeshi lifyatulia risasi raia waliokataa kutii amri ya kutotembea ovyo. Wanaita amri ya kutotembea, sio katazo la kutembea ovyo, amri ya kutotembea ovyo ndio lugha yao. Ukisema katazo la kutembea ovyo watakusikiliza, lakini watakwambia unasema kiraia, husemi kiaskari. Askari hasemi hivyo. Askari anasema amri ya kutotembea ovyo. Au raia walikaidi amri ya kubaki ndani ya majumba yao, sio katazo la kutoka nje, amri ya kubaki. Wao wanachukua kitu kimoja tu, amri ya kutenda au kutoku. Ndo akiingia sasa hivi jamaa wakasema lala chini, mtakuja kushangaa jinsi nilivyolala mimi ambaye niko juu na nyinyi mmechelewa mlioko chini huko. Katika utekelezaji wa nini? Wa amri ya lala chini. Mimi nitalala kabla yenu nyinyi mlioko chini. Mimi niko huku juu nitalala kabla yenu. Najua vya kulala chini. Tena wanasema lala chini. Usiokaa kwenye member ukasikia lala chini ukalala kwenye member, utakuwa hujatekeleza amri chini. Kwa kama niko kwenye member natoa khutba ya Ijumaa lala chini, mimi nitaruka kuliko goalkeeper. Chwa! Nishafika chini. Kama kuna mtu kazubana namwangukia, tutajua na mbele kwa mbele, lakini mimi nitakuwa nishalala chini. Sasa ndo amri hiyo ya kutekelezwa. Talabul fi'li. Sasa tunakuja talabul kafi. Kutaka kujizuia, utashi wa kuzuia anil fi'li, kitendo. Kutaka mtu ajizuie na kitendo, kama aliposema Mwenyezi Mungu, wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, Suratul An'am hiyo aya 151. Al-An'am ni sura 6. Wala taqtulu nafsa, Wala msiiue roho au nafsi allati ambayo harama Allahu, Mungu kaitukuza, illa isipokuwa bilhaqi, kama kutakuwa na haki ya kuuliwa, kuwa imeua nayo fanyaje, iuliwe. Au amekuja kuuvamia mji kama vita, mnapigana, mnajihami, sawa, ndio ile illa pale inatoa nafasi. Kwa hivyo kimsingi kuua ni kosa, lakini somo letu kwa wala taktulu, talabul kafi, kutakiwa mjizuie na kitendo cha kufanyaje, cha kuua, ambayo itakuwa ni nahi ala naamu. Na aya nyingine inasema hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri, Almaida hiyo, lakini haiko Almaida peke yake, na sehemu nyingine ya hafidh alquran inapatikana wapi aya hii tena? Hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri, sura nyingine. Al-An'am hakuna aya tena kama hii eh? Al-Baqara pia ipo imo iko sehemu nyingine nao, si hapa peke yake. Inaweza kuwa maneno ya mbele yametofautiana, lakini yalivyoanzia yamefanana. Sasa hurrimat, lakini na hakika kwamba iko zaidi ya moja. Hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri, kimeharamishwa kwenu au vimeharamishwa kwenu. Hurrimat alaykum manake msile almaitatu, kilichokufa chenyewe. Kiswahili cha wazee wa zamani nyamafu, wanasema nyamafu, lakini manake nyama mfu, nyama mfu, wamefupisha wakasema nyamafu, lakini nyama mfu manake kilichokufa chenyewe katika wanyama ni haramu kufanyaje? Kula. Yani kwa takdiri ya maneno katika dalalatul iqtida, hurrimat alaykum aklu almaitati wa shurbu dami wa aklu lahmi alkhinziri, imekuwa haramu kwenu kula kilichokufa chenyewe na kunywa damu na kula nyama ya nani? Ya nguruwe. Kwa hivyo hii inataka mjizuie, msitumie vitu hivyo. Lakini aya za mbele sema faman turra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Tena akidharurika mtu ataruhusiwa kwa dharura, na jambo liloruhusiwa kwa dharura katika hali ya kawaida litakuwa halifai. Ndio maana ya dharura. Almaida hiyo kaisema sura ya 5 aya 3. Halafu akasema tena la yaskhar qaumun min qaumin, wasiwadhalilishe watu watu wengine. Huna haki ya kumdhalilisha mtu. Wewe ni mtu na unayemdhalilisha naye ni nani? Mtu. La yaskhar qaumun min qaumin, wasidhalilishe watu watu wengine, kujiona wao bora kuliko hao wengine wote. Inakataa kudhalilisha, inakataa kubagua, inakataa kunyanyasa, kutesa binadamu, kumtesa binadamu mwenziwe, kumdhalilisha binadamu mwenziwe. La yaskhar qaumun. Na kasema wasi, manake hii la hapa la nafia la nahia, ni la nahia, sio la nafia. Nimekwambia ni kuna la mbili, kuna la nafia na la nahia. La nahia inakataza, la nafia inakataa. Ukisema siendi ni tofauti na kumwambia mwenzako usende. Usende maanake umemkataza. Siendi umekataa wewe tu kwamba mimi sitaki kufanya hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema la yaskhar, na ina sekna. La nahia kazi yake kusababisha jazm, ikiwemo hiyo sekna. La yaskhar, wasidhalilishe. Kwa hivyo anakataza qaumun, watu, min qaumin, watu wengine. Hiyo ni Suratul Hujurati kwa aya iliyotajwa aya 11, sura ni 49. Na aya nyingine inasema wala taqrabu zina, wala msisogelee zina. Achilia mbali kuitenda, kuisogelea. Yaani kuitenda sasa itakuwa mimbabi au la imekatazwa. Mtu mmoja anasema si Qur'an nasema tusisogelee tu. Nikamwambia ngoja nikupe mfano. Wewe kichwa chako kibovu sana. Ikiwa mahala pana box ya umeme halafu iko wazi na waya zinacheka na ziko uchi zile waya, hazina hata ile nini ule mpira ule uliofunika, alafu imeandikwa usisogelee hapa, tafsiri yake itakuwa maana gani? Kwamba kwenda kugusa tatizo kilichokatazwa kusogea tu. Mpumbavu wewe. Nikamwambia wewe hutaki kufikiri, unataka kufanya inda. Sasa na sisi kwenye inda ndo wenyewe tumezaliwa ndani ya inda sisi. Mnifahamu? Sisi tumezaliwa ndani ya nini? Ndani ya inda. Hakuna katika Afrika Mashariki kuliko watu wa mji huu mkongwe na watu wa Mombasa mjini kwa inda. Afrika Mashariki nzima kwenye Kiswahili wenye inda ni sisi, watu wa mji mkongwe huu na watu wa mji mkongwe wa Mombasa, ndio tunajua inda. Aweza mtu kukupikia basmati akwambia kula hiyo, hujawahi kula maisha yako kula hiyo. Inda ndogo hiyo.
Kwa sisi waungwana huli. Ule usema kweli bwana, hii ndo mara yangu ya kwanza. Anaendelea kule. Kumbe unafanywa inda. Tumefahamiana? Uwezo kupita mahala unapita shekhe wetu huyo, shekhe wetu huyo, ukishapita sasa ana lolote. Shekhe wetu ile inda, sio shekhe wetu kwamba unakuheshimu wako unakufanyia inda. Sisi ndo mabingwa wa inda hapa, watu wa kisiwa hichi na hasa huu mji huu na watu wa Mombasa. Siku hizi imepungua pungua tu kidogo. Mpaka leo wewe kwa ni Ahmed Baharani ujioni kama unainda wewe mwenyewe hapo ulipo. Unainda ngapi unazifanya hapa na mimi nazivumilia. Sishakuzoea. Hiyo moja sasa hivi unaifanya ni inda. Sishakuzoea. Kama hujazoea amani watu wa mjini utakasirika, utatafirika. Wachukulie tu kwamba ndo tabia zipo hizo, eh? Tuko watu namna hiyo, tunapatikana watu wa inda, eh? Ezi mtu anakuona umekonda kabisa, watu Mombasa umekonda kabisa. Nakuona mambo yako mazuri watoka Ulaya. Kumbe umekonda na kuona hivi viwazi wazi. Maana hizi ni sasa nakwambia mambo yako mazuri watoka Ulaya. Mimi natoka Ulaya mtu nimekonda, nimebakia kama nini, mifupa inaonekana natoka Ulaya vipi? Lakini inda hizo sasa za kuelewana, eh? Tumefahamiana, eh? Si ndio hivyo. Kuna mtu mmoja alifanya kitambi kikawa kikubwa sana, akapita mahali akasema, siku nyingi tulikuwa tunatafuta mitungi yetu imepotea. Hujaficha wewe mbona? Eti ataficha mitungi mtu ndani ya tumbo. Yote ni kejeli na inda tu zimejaa tele katika miji. La yaskhar qaumun. La yaskhar qaumun min qaumin, eh? Wasiwafanyie watu mizaha au nini dharau watu na watu wengine. Kasema mbele asa an yakunu khairan min, mwenda wakawa wao ni bora kuliko wengine. Na hii wala takrabu zina, msisogelee. Al-Isra hiyo iko wazi, sura Al-Isra ambayo ni sura 17 aya 32, kwamba msisogelee manake msifanye. Wa mithalu maktadha, na mfano wa kilichohukumu takhyir almukallafi, kumpa khiari mlazimishwa na sheria, baina alfi'li wa tarki, baina ya kufanya na kuacha ni hii. Fala junaha alayhima fi maftadat bih, hakuna ubaya kwa wawili hao katika kile alichojikombolea. Hii ni habari ya khulu, kwamba mwanamke akitaka kujiondoa kwenye ndoa, mimi sitaki tena kuendelea na mume wewe, kwa sababu yoyote alokuwa anaitaka yeye mwenyewe, anayo nafasi kwa mujibu wa sheria, ingawa kidini ataambiwa kama hana sababu za msingi anafanya kosa, lakini huwezi kumzuia hataki kufanya kosa. Alikuja mwanamke mmoja akamwambia simtaki, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema simtaki mume wangu. Akaulizwa na nini? Simtaki, sema simtaki, mbona hivi nyinyi? Mbona hebu tuambie ana nini? Akakamata ncha ya nguo yake huku mwishoni, alafu akafanya hivi, akasema Sasa hiyo umefahamu maana yake nini? Ha? Mtoriro. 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 Mayugwa. Mtoriro. Lakini akafanya hivi sasa. Hataki kuendelea kwa sababu kaona mzigo mdogo, halafu hauchachamai. Kila akipigwa sami Allahu hamida yuko subhana rabbiyal ala. Anaweza mwanamke akakataa kwa sababu chungu nzima, ana haki. Lakini sasa ikifika hapo mume naye atasema kwamba sasa hivi hivi tu mimi nimetoa mahari hata. Sasa uondoke tu hivi nirudishie gharama zangu. Tumefahamiana? Siku moja tulizungumza hiyo kwenye semina, wanawake wa sehemu mbalimbali Dar es Salaam pale, wakasema nyinyi Waislamu, mwanamume akitaka kutoka kwenye ndoa anatoka katote, tunatoa talaka. Lakini mwanamke akitaka kutoka mnasema sijui khulu huu mpaka alipe mahari. Kwa nini mnambana mwanamke? Wakasema sema, mimi nilikuwa nimevaa gwanda la Chama cha Mapinduzi. Sikwenda kama shekhe pale, nilikwenda kwenye semina hiyo ya mambo ya wanawake, mwakilishi kutoka CCM. Lakini nikasema hapa sasa mimi tena nikiona hapa dini inapigwa vita sikubali. Nikafikiri mashekhe tuliokwenda nao watakuwa ni watu wa kujibu. Wamekaa tu. Laanatullah. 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 Sasa laanatullah pale inasaidia nini? Jibu hoja, wenzako wameleta hoja. Jibu hoja, sio unalaani. Nikamuomba mwenyekiti, sitaki kumtaja jina lake kwa sababu ni mtu maarufu, alikuwa mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, pamoja kwamba nimekuja kwa niaba ya upande wa vyama vya siasa, lakini mimi taaluma yangu ni dini, naona sasa na upande wa dini yangu unachezewa.
Na ninaotegemea kujibu naona wamenyamaza kimya. Naomba niruhusu nihamie huku kihoja. Nitaka hapa pana gwanda kijani, lakini hoja zangu zitahamia upande huku. Akasema tunakujua wewe machachari, haya endelea. Nikamwambia nyie mmesahau kwamba mwanamme kwa mujibu sio wa dini ya Kiislamu tu, hata kwa dini zenu, hata kwa taratibu za mila, haoi bure. Kuna mila gani unasema mwanamme anaoa bure ndani ya nchi hii? Nitajie mila moja unasema mwanamme anachukua mwanamke bure. Na tukaenda kwenye hizo mila ndo tutaizidi hata dini ya Kiislamu, kwa sababu katika mila za Wasukuma mpaka ng'ombe 100 wakati mwingine anakuwa mahari anapewa mwanamke. Sasa mwanamme anaoa kwa gharama, mahari, shughuli yenyewe ya harusi yote, michele, wale, mambo ya manyama, kuchinja, yote anatoa yeye. Halafu iwe yeye akitaka kuachwa na mkewe, mkewe aseme tu basi mimi sikutaki tena, anaondoka. Itakuwa ni haki kweli? Lakini mwanamme mwenyewe akisema basi sikutaki tena, si mwenyewe gharama zake kazikubali zipotee. Kwa hiyo akitoa talaka, katoa talaka na gharama kazisamehe mwenyewe. Lakini ukimpa nafasi huyu aache bila gharama yote, atakuwa anamuonea huyu. Anakuja mtu kishefa hivi, mnamwambia bwana umeposa milioni 10 mahari. Sema haya milioni 10 analipa, inamalizika. Na yule mwanamke pengine mjane, anaambia mpe wiki moja, baada wiki moja mwachilie mbali. Tushakula milioni 10. Si basi tutakuwa tunaibiwa siku zote sisi wanaume. Mabwege tutakuwa. Uislamu hautaki tutapeliwe, ndio umeweka kitaka kujitoa yeye arudishe nini? Gharama. Balance. Tumefahamiana? Sasa hii ndio khulu. Sasa hakuna ubaya basi. Anasema fala junaha alayhi. Hakuna ubaya fi maftadat bihi, katika kile ambacho amejikombolea, yani ametaka kuondoka kwenye nini? Kwenye ndoa. Falaisa alaikum junahun fala junaha alaihima, hakuna ubaya kwao mke na mume, fima, katika kile ambacho ftadat bihi, kajikombolea mwanamke kwa kitu hicho. Na wala haikusemwa mahari hapa, imesemwa fima, katika kile ambacho, na maana ni mubham, imejificha, itatafsiriwa na mazingira yenyewe na mazungumzo yanavyokwenda. Tunayaweka mahari kama kigezo cha kwanza kwa sababu ndio kitu ambacho dhahiri mume kakitoa wakati wa kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Lakini inawezekana kamuoa mbumbumbu, akamsomesha mpaka afika chuo kikuu kwa mapesa mengi sana, alafu mwanamke yule ghafla akamuona mume wake hafai, hatoshi. Na tunazijua kesi hizo. Wako watu wamefundisha wake zao mpaka wamefika chuo kikuu, wamepata degree, kumaliza kule kapata mtu chuo kikuu anamwambia, actually your husband is ignorant, you see. It's not suitable for you, madam. Mume wako bana ni mjinga and illiterate also. Hajasoma. Wala hafanani na wewe tena. You know, your value has raised because you are educated person, you see? Inapigwa sasa hiyo enge, anajazwa nalo Kiingereza chapa na pale kwenye masikio, na yeye anaota mapembe. Mimi bora kuliko yule mume wangu. Hamtaki tena. Akirudi anaambia mume, unajua unatakiwa upige hesabu ya gharama zote zile ambazo unahisi wewe kubwa kubwa nini umetoa, utarudishiwa. Akinikuta mimi nampigia gharama mpaka chupi nilonunua mke wangu. Yote nampigia gharama za miaka 10 nilinunua chupi 80 nilinunua. Shenzi, mnataka kuninyang'anya kwa visingizio vyenu eh? Mtutese. Mimi sina haja naye tena, lakini hizi gharama zije. Kwa hivyo fima, katika kile ambacho sio katika mahari tu. Inawezekana yakawa mengi kuliko kamnunulia gari, kamfundisha kuendesha gari, alikuwa hajui. Sasa kama angekwenda kufundishwa kuendesha gari ingekuwa bure. Singebidi alipe huko. Tunapiga magharama. Ashike adabu yake, wana kuja kuchukua aje kuchukua mzigo, lakini kwa gharama za kweli. Si mimi, aje nikuta mimi, akinikuta mimi ataipata fresh. Tumefahamiana? Usione vinaelea.
Zawadi umempa kitu kama kiwanja nini faida yake?
Wamejadili hiyo kwamba ikiwa ni kiwanja, ikiwa kitu umempa gift, je, una haki ya kurudi kumnyang'anya? Kwa sababu vile vilikuwa zawadi, lakini zile gharama hasa uliomgharamikia kwa ajili yake ndio tunazozungumza. Kwenye zawadi inaonekana ukishatoa usirudie, sababu kule ni kurudia matapishi. Na Mtume akasema mtu aliyetoa zawadi alafu akarudia itakuwa kama mbwa anayekula akatapika alafu akarudia tena matapishi yake. Na kwa maana nyingine basi, Bwana Amar, tunatanabahisha tunapotoa zawadi kwa wake zetu tutizame zawadi yenyewe, sio katoa zawadi mkubwa alafu baadaye kageuka khulu kuliomba tena dude lako huwezi. Toa zawadi kidogo zilizokuwa reasonable, za kiasi kiasi. Mengineo mzungumze tu, mke wangu tumia hichi chombo nakupa. Umenifahamu?
Zawadi tena. Kitu umepewa zawadi, umepewa kitu.
Nayo vile vile kazi kama umepewa wewe na yule mwanamke, je, yeye kwa zawadi hana haki ya kudai. Lakini kama ikiwa mfano naye alikugharamia na nyie mnaachana kwa njia ya khulu, inabidi lazima liwemo katika discussion. Sahihi kabisa. Anaweza kwa mke naye kamsomesha mumewe. Sasa
Mke umepewa zawadi, hupewa mahali wewe.
au unazungumzia kupewa zawadi, mke kupewa zawadi. Sasa tumesema katika dini ya Kiislamu haifai. Tumesema ile au imraa au nini wahabat nafsaha linabii in arada nabiyu an yasankiha khalisatan laka min duni almu'minina. Hakuna katika Uislamu kupewa zawadi mke usitoe mahari isipokuwa kwa mtume peke yake. Peke yake. Kwa sababu hizo hizo. Ingawa mahari itakuwa kidogo, lakini lazima japo kidogo fanyeje? Utoe. Na ile hadithi tumesoma kwenye Bulughul Maram, iltamis walau khataman min hadidin, nenda kazinge ngapete ya chuma.
Akanipa yeye mimi huyu, akanipa mimi muoe, akanipa mimi
Mahari kakugaia. Sasa kama kakugaia yale ndio kishakugaia ishakuwa yako, kwani kitu unachogaiwa kinakuwa cha nani?
akanipa zile pesa ni muoe.
Ndio, lakini kwanza akugaie uwe nazo, halafu ndio kapeleke. Kwani utakapopeleka kule ukisema nimepewa na mke wangu, wale watakubali kwa yale ni mahari? Akugaiwe ziwe zako, halafu tena kwa sababu mahari lazima atoe mtu anacho kitu anachokimiliki. Kwa hivyo kwanza unamiliki wewe, inakuwa yako. Na ndio maana wengine wanapewa halafu wanatoka unyoya, maneno ya vijana. Akitoka unyoya inakuwa deni. Kwa hivyo kama kakupa zishakuwa zako, halafu ndio unatoa. Sasa ikija ikageuka khulu, kibinadamu usizidai. Usizidai kwa sababu zilikuwa zake kibinadamu. Lakini ukienda kwenye ushindani wa kisheria utashinda na pesa utapewa zako, lakini itakuwa kufanya uungwana, kwa sababu zile pesa uligaiwa na yule yule ambaye una sasa unataka kumdai.
Mjadala kidogo huu kidogo au uhitaji kidogo upate.
Twende basi tumalize kwanza, sababu wewe bado unajulikana kwa ubishi. Tunaeleza hiyo fima, kilichotupeleka hapo ni nini? Ma, kile ambacho ndio somo letu. Kwa hivyo si mahari tu, fima, katika kile ambacho ftadat bi kajikomo. Na tizama, tusikitizame katika upande wa kupanda, kinaweza kushuka pia. So kama karidhika mume, basi nipe hizo hizo. Kama mfano umemgharimia milioni 20 30, lakini akataka kujiondoka, ambia ukiwa na milioni 10 tu nipe mimi uende zako. Si basi, maka usitizame katika kupanda tu. Inaweza vile vile kafanyaje? Ikashuka. Kwa hivyo fi ma, ndio maana mzee kusema ma, kile ambacho atajikombolea na ridhaa itapatikana, basi itatosha. Tuko kwenye usul fiqh, ingawa masomo hayo tuliyokwenda nayo sana ni ya kifiqhi, lakini hili usul fiqh imegusa tu hapo. Sura Nisa hiyo aya 101. Halafu vile vile akasema Mwenyezi Mungu fa ile fala junaha, kaiondolea junaha hiyo. Kwa hivyo ni khiari. Aliposema fala junaha ni khiari, mnaweza kwenda hivi, mnaweza kwenda vile, si wajibu, ni khi. Na hapa aliposema falaisa alaikum junahun, hakuna ubaya kwenu an taksuru min salati, kupunguza sala. Inaonekana kupunguza sala si jambo la lazima, ni khiari baina kupunguza na kutokupunguza. Lakini kuna mjadala wa kimadhehebu, wengine wanasema ukisafiri lazima upunguze, kwa zile hadithi salatul musafiri mathna mathna hatta yauba ila ahlihi au yamuta, msafiri sala yake ni mbili mbili mpaka arudi kwa watu wake au afe. Kwa hivyo wako loko, lakini kwa aya hii inaonekana hakuna ubaya kupunguza, na inawezekana hii haikuwa ya safari, ilikuwa labda ni ya vita, wengine wakasema hii inahusu vita, lakini maanake si lazima kupunguza, mnaweza mkapunguza na mnaweza msipunguze. Sura Nisa. Wa idha halaltum fastadu, na mtakapohalalika kwenye hija jiwindieni, windeni mnavyotaka. Manake mkiingia kwenye miko ya hija hamruhusiwi kufanyaje? Kuwinda. Na lile eneo maalum la Maka nalo lile al-haram huruhusiwi kufanyaje? Kuwinda. Lakini ukisha kutoka kwenye miko ya hija basi unaweza kufanyaje? Ukawinda. Kwa hivyo ni ibaha, kwa ni lazima tena ukitoka kwenye hija lazima ukawinde? Ni halali tu, haki yako, ukitaka utawinda, ukitaka hutowinda. Fa idha qudiyat salatu fantashiru fil ardh, itakapomalizika sala ya Ijumaa chawanyikeni katika dunia mkatafute riziki. Lakini msikae na mikwaju msikitini. Ijumaa ishasaliwa, wewe umekaa msikitini unafanya nini? Tawanyika hapa. Ukampiga, kwani lazima kutawanyika? Ile fantashiru ni khiari. Anaweza kabaki mtu anasubiri lasiri. Ingawa kwa siku hizi ni bora kufunga misikiti baada ya sala ya Ijumaa, kwa sababu kuna watu wezi. Ataingia pale ifanya anasubiri lasiri, mkizubaa kaondoka na balbu. Mkizubaa akachoma mikrofoni. Mkizubaa mwingine atazulia, anaweza kulikunja akatoka nalo. Siku hizi panataka labda muwe mna ulinzi wa uhakika. Watu wanajifanya kulala msikitini, wengine wana hisabu zao. Wengine hata misahafu wanaweza kubeba wakaondoka nayo. Na siku hizi kuna hiyo hali ya kwamba kuna baadhi ya watu hata si wa dini yetu. Tena huku Zanzibar sasa hivi wanakuja kuja watu wa dini alafu wanaingia humu msikitini.
Wengine wao humu mitaani wanafanya biashara zao, afu anafanya msikiti kama anakwenda chooni hivi, mara kaingia mara nini, Kidogo tuliangalie kwa hatukatai, hatufukuzi watu, lakini lazima tutazame ana madhumuni gani na msikiti na mtu si wa imani hii. Mbona sisi hatuendi kwenye maeneo ya imani zao tukaingia na kutoka? Nani anaweza kwenda kwenye nyumba ya ibada nyingine akasema jamani nataka kwenda chooni hapa, hebu niambie ni mie jumba gani la ibada nyingine sio kwa Kiislamu akaingia mtu ende chooni sio imani yake, kwa hali ya kawaida tu. Lakini sio msikitini humu ukishafunguliwa unaingia watu chungu zima huko chooni, wala hatujui ni watu wa imani gani wengine, na hata kusali hawasali wengine, wanaingia na kutoka. Tuna ile roho ya upendo na wema tunayo sana sisi, lakini wenzetu wanataka kutumia fursa hiyo wakati mwingine kutuhujumu. Kwa hivyo tufike mahala kila wakati tuende nadhari. Mtu mmoja ananiambia, wewe Sheikh Msabah unafundisha msikiti ule wa Mchangani pana walinzi pale. Nikamwambia ulitaka pana nini? Uone msikiti ulivyokaa mle ndani? Kwani kile kibanda cha makuti? Ule msikiti umejengwa kwa gharama. Wasiwepo walinzi vipi na dunia ya leo jinsi ilivyo? Liko sawa tu kuweka mlinzi katika jambo kama hilo. Tumefahamiana? Ala kula hal. Twendeni. Fa idha qudiyat salatu fantashiru fil ardi, ikimalizwa sala chawanyikeni katika dunia. Kile Kiswahili cha kule Mtwara, mwagikaneni. Mtwara na Lindi wasema mwagikaneni. Intashiru manake mwagikaneni, tumwagikane. Kama shughuli ishamalizika, jamaa tumwagikane, manake ndio tutawanyike au tuchawa. Wewe unasema tuchawanyike au tutawanyike? Chawa. Na wengine wanasema tutawa. Nani anasema tutawanyike? Wewe unasemaje? Tawanyikeni au chawanyikeni? Unavyosema wewe. Wako wanasema tawanyikeni na wako wanasema chawanyikeni. Na zote mbili ni lahaja za Kiswahili. Kwa hiyo tunakubaliana nazo. Kutawanyika na kuchawanyika zote hizo zinatumika. Lakini kuchawanyika inatumika bwana, hasa Pemba. Kuchawanyika inatumika na kutawanyika inatumika, zote mbili ni lahaja. Usitake kuitetea moja dhidi ya nyingine, balance zote zipo. Tumefahamiana? Haya. Kumwagikana ndo silaha yetu ya hao jamaa tuliowataja. Akina Chimenengule, kumeja nchale, ukitema nchale, ukimungunya nchale. Wasumia hadha nau hukman taklifia, na imeitwa aina hii kuwa ni hukumu ya kimajukumu, liannahu yatadhamanu taklifa, kwa sababu inadhamini kubebesha jukumu bifi'lin, kwa kutenda, au tarki fi'lin, au kuacha kutenda. Ndio yale mawili, moja la wajibu na moja lilokatazwa, au takhir bainahuma, au kuweka khiari baina hayo mambo mangapi? Mawili. Kwa tunapata hukumu tatu kwa tano utaziona. Lakini itlaqu taklifi, kutumia neno kubebesha jukumu, ala almubahi, kwa jambo ambalo mubaha, huwa min babi taghlibi, ni katika mlango wa kwenda mno tu au kutumia sana kitu, kwa sababu mubaha haina jukumu. Kuitia mubaha kwa ni jukumu wakati kufanya na kutokufanya viko sawa sawa, itakuwa kama umeitia kwenye mkumbo tu, lakini haimo katika majukumu. Kwa hiyo mubaha imefuata mkumbo, taglib maana kama kufuata mkumbo. Tumefahamiana? Ndio wale waliosema kwenye msafara wa mamba na kenge akosi. Yaani ndani ya msafara wa mamba wanaweza kuwemo na kenge. Hawa wavuvi wanavua dagaa, wakivua dagaa ndani yake panakuwa na vibua wakati mwingine. Kuna samaki fulani wako karibu na dagaa. Sasa wakati wakivua madagaa kwa wingi mnakuwa na kibua mmoja hivi, au unaweza kuwemo kolekole au tasi, lakini hasa wamevuliwa nani? Dagaa. Yule kaingia tu mimbabi taglibi. Tumefahamiana vizuri hapo? Najua kwa jamaa mmoja alisema na mchele wa zamani mchanga haukosi ndani yake. Yaani huu mchele unanunua lakini ukipika mara umepata mchanga mchanga ndani yake. Kwa hivyo hii ni mibabi taghlibi katika namna tu ya kufata mkumbo, lakini mubaha kwa kifupi ilikuwa isiwemo katika ahkamu taklifia, kwa sababu ina khiari baina ya kufanya na kutokufanya, lakini imefuata mkumbo. Hizo ahkamu taklifi kamalizana nazo, lakini atazieleza kwa ufasaha mbele huko zitafafanuka kwa kweli. Wal hukmu alwad'i, na hukumu ya kuwekesha au kuwekeza. Ukitaka utasema kuwekeza na ukitaka utasema kuwekesha. Lakini siku hizi inaonekana kuwekeza limetumika sana katika mambo ya uchumi. Tunasema uwekezaji. Umenifahamu? Kwa mfano mtu asema banda langu limeanguka, ilikuwaje? Nilikuwa nimeliwekeza tu. Yaani bado halijawa imara, nimeweka vile vinguzo kulizuia zuia tu, limefanyaje? Limeanguka. Kuwekeza. Lakini siku hizi kiuchumi kuwekeza maana yake investment. Ndio kuwekeza, ni kutumia fedha na mitaji kwa ajili ya kuzalisha mali, inaitwa uwekezaji.
Na kuwekesha limebaki kama vile nimewekesha mikate bakery, nimewekesha chakula kipikwe, Yani kama vile umetoa oda ufanyiwe kitu fulani. Sasa hii hukumu ya kuwekesha au ya kuwekeza, huwa maktadha, ni ile iliyohukumu wadha shay'in, kukiweka kitu sababan, kwa sababu li shay'in, kwa kitu kingine. Piga mstari kwenye neno sababu. Sababan, kiwe sababu, au shartan, au kiwe sharti. Piga mstari kwenye neno sharti. Au mani'an, au kizuizi. Piga mstari kwenye neno mani'an, minhu, dhidi yake. Wa nahwa dhalika, na mfano wa hayo, mimma sayati, katika yatakayokuja. Kwa hivyo tunapata kuona hukumu za kuwekeza kwa muhtasari zinakuwa hapa tatu: sabab, shart au mani. Tumefahamiana? Narudia, alhukmu alwad'i, hukumu ya kuwekeza, huwa maktadha, ni ile iliyohukumu wad'a shay'in, kukiweka kitu, sababan, kiwe sababu, li shay'in, kwa kitu chengine, au shartan, au kiwe sharti, lahu, kwa hicho kitu chengine, au mani'an, au kiwe kizuizi, minhu, kwa hicho kitu chengine, wa nahwa dhalika, na mfano wa hayo, mimma sayati, katika yatakayokuja. Kwa tunaanza kupata sabab, shart na mani. Watu wa fiqh wanafafanua kwa kirefu sana nini sababu, nini sharti na nini manii, ambao huku mbele atazisema kwa kiasi fulani sababu, sharti na manii, baada ya kutaja kwenye ahkamu alwadhiya zote, na atazifafanua kwa urefu. Kwa hivyo tufanye subira.